Nikamwambia Father, mimi si mtoto, mimi ni mama mzee na nimezika watu wangu karibu wote. Kamwambia kama mtoto wangu amekufa, niambie tu Mama Yvonne, mtoto wako amekufa. Viti ya kunipeleka kombo kombo hivi, mi sio mtoto. Father alinishika kwa kichwa na akaniombea na akaniambia kwamba kwa watoto yako mmoja wenye wako Saudia, Lydia amekufa, alikufa kuamkia jana saa 4, ako moshari. Nilimjibu Father, wache ikue hivyo, Mungu anachukua wazuri wake. Sababu hata nilie, nitoe nguo, nipige nduru, sitamrudisha. Ile maombi ningeomba tu, tuombe Lydia, Mungu afungue njia, tulete mwili yake, tufanye nini? Tuzike. Kwa hivyo ninalia, ninaomba serikali yetu ya Kenya, embassy ya Nairobi, embassy ya Saudia na wadhamini wote. Ninalia, sina mbele wala nyuma. Mzee wangu aliwacha kazi 2005. Mpaka saa hii tuko tu nyumbani, hatuna kibarua yoyote, lakini hali ya maisha lazima tujikase. Na yenye imenipata imenishinda. Nikipata mmenisaidia, mtoto yangu amefika hapa Kenya, nitashukuru. Kubeba mwili, kufanya kila kitu, kufika hapa wanataka 1.2 42,000. Sasa hata sielewi mwenyewe, sina hata shilingi. Si Mungu atende yaliyo mema. Lydia alitoka, mimi kwanza nilijua Lydia ako Mombasa. Hata kila mtu amejua nimemwambia Lydia ako Mombasa. Lakini Lydia kwenda kwake Saudia alienda mwezi wa 8 last year. Mtoto alinipigia simu, kaniambia, "Mama, umeamka?" Nikamwambia nimeamka. Daktari wanataka kuniosha mguu. Na akaniuliza, "Mbona mlinitumia picha?" Nikamuuliza, "Picha ya nini?" "Hiyo mguu yako." Nikamwambia, "Ni nani amekutumia picha? Mimi sijui." Akaniambia, "Mmeniua. Mimi nikiona tu hiyo picha mama, ninatetemeka. Nasikia tu mwili yangu inatetemeka, mmeniua." Nikamwambia, "Pengine una malaria, uende hospitali." Kaniambia, "Hapana, mguu yako hiyo mama inaenda kuniua." Na akanionyesha hivi picha. Na akachukua sijui balangasha na bendi wareza mwingori, akaweka kwa mdomo, akaanza kula kula. Kaniuliza, "Mama, vile unapenda pesa na hiyo mguu iko hivyo, utafanya aje?" Nikamwambia, "Mungu ana sababu ya kuleta mimi nikuwe mgonjwa na nyinyi mko wazima." Kaniambia, "Wewe, wewe, bye." Na mimi nikamwambia, "Bye, uende hospitali uache ujinga yako." Sikuongea na mtoto tena. Nikajaribu kuambia dada yake, "Jaribu kutafuta yako Lydia." Akaniambia, "Mama, Lydia yuko online." Nikamwambia, "Wacha tujaribu jioni, pengine alienda hospitali ya Malaswa." Ilifika jioni tulipiga simu hatukumpata.
Tumepata mshangao. Hii familia haina mbele na nyuma. Mama ni mtu wa jua kali. Amekuwa hospitali for almost 2 weeks. Kwanza hiyo habari aliipata kama ako hospitali. Na saa hata hatembei. Hata leo ndio anatoka tena kliniki. Na huyu George vile amesema kwamba kweli alistaafu. Hana mbele na nyuma. Kwa hivyo tunasihi serikali yetu tukufu tafadhali, na embassy ya Kenya na embassy ya Saudia, tafadhali mtusaidie. Hatuna mbele na nyuma. Katika hii jamii, huyu mtoto alikuwa mtoto mtiifu, alikuwa mtoto mwepesi, ukimtuma tena alikuwa mtoto wa heshima sana. Ni mtoto ambaye ilikuwa tegemeo letu. Ingawaje alikuwa mtoto, but mimi kama mzee alikuwa hata ananielekeza.
Lydia ni mtoto wangu mzuri. Niko na huzuni sana kupotesha Lydia. Niko na huzuni, ninaomba serikali ikipenda itusaidie. Sisi hatuna mbele na nyuma.
Mtoto wangu alienda nchi ya Saudia na hatukupata kati ripoti yeye ni mgonjwa. Tulishtukia tukapata simu amekufa. Sasa mimi naomba wa serikali, hata wasanii yeyote mwenye anaweza kushirikiana na mimi, tulete mwili ya mtoto, alafu tumalize hiyo maneno. Mpaka saa hii niko tu nyumbani, Kwa hivyo sina uwezo sana, lakini yeyote ambaye anaweza kunikubali kunisaidia, nisaidie, kwa maana pia hata mama ni mgonjwa. Ukiangalia mama ako na kidonda kubwa sana kwa mguu. Hata hiyo kidonda nafikiria hata ilichangia mtoto kukufa, kwa sababu vile mtoto aliona hiyo kidonda kwa picha wenzake walimtumia, alistuka. Mtoto alistuka mpaka akaambia mama, ah, unajua vile mtoto mwenye anapenda mama, na akafanyia mama bye bye. Na mama akamwambia hapana, mimi nitapona, mimi nitapona. Akamwambia tu simu ya pili kufuatia yenye alikuwa anafanyia mama yake bye bye ilikuwa ya kusema yeye hayuko.